Kitabu cha Yakobo 3:5 maandiko yanasema vivyo hivyo ulimi nao kiungo kidogo hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa. Msitu mkubwa. Wakati nawaza ili andiko na litafakari, Mungu anaponipa ujumbe, nikawa nafikiria msitu mkubwa afu unawashwa na moto mdogo. Unaweza kuelewa hiyo? Yaani moto mdogo afu unawasha msitu mkubwa kivipi? Nilikuta nikaja kuelewa msitu haukuwa mkubwa kuliko moto, ila kwa muonekano ilionekana kama msitu mkubwa, moto mdogo. Kwa namna nyingine au kwa lugha nyingine au kwa tafsiri nyingine, usidharau vitu vidogo, usidharau. Sababu maandiko yanasema msitu unaonekana mkubwa, lakini mwisho unasema msitu wote ulichomwa na kamoto kadogo. So kumbe hata kitu kidogo kinaweza kufanya mambo makubwa. Hata wewe unajiona kama mdogo, unaweza kufanya mambo makubwa. Unaweza. Katika msitu mkubwa unaweza ukauchoma wote ukaisha. Haiwezekani moto mdogo ukaunguza msitu mkubwa, ila ule msitu uliudharau ule moto. Moja kubwa la anguko la mwanadamu yoyote akianza dharau. Ukianza dharau kwenye vitu vidogo vidogo, uko hatarini sana kuanguka. Ukianza dharau ya vitu vidogo vidogo, uko hatarini sana kuanguka. Hii 2000, ukidharau 2000 uko hatarini sana kuanguka. Yaani buku ukidharau buku uko hatarini sana kuanguka. Moto ulikuwa mdogo, moto ulionekana mdogo lakini ukachoma. Unapodharau vitu vidogo ndo dalili ya kwanza kuanguka. Mtu anatengenezwa kwa tabia, character. Sometimes vitabia vidogo vidogo ukividharau ndo inakuwa anguko lako. Vitabia vidogo vidogo tu unavichukulia kawaida. Bana, achana naye. Kawaida unatakiwa uamke saa 12 asubuhi. Unaweka na alarm kabisa ya saa 12 asubuhi. Inafika saa 12 asubuhi inapigwa alarm na mute. Na mute ili uamke saa ngapi? Na unatakiwa uamke saa ngapi? Vitabia vidogo vidogo, small habits, character ndogo ndogo. Hakuna kikubwa kinaanza kabla kidogo. Chochote unachoona kimekuwa kikubwa kilianza na udogo. Ndio maana Waswahili wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Unapodharau vitu vidogo vidogo ndio dalili moja ya anguko lako, hata kwenye ndoa, hata kwenye biashara, hata kwenye kazi. Kuna vitu ukivichukulia poa. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, maandiko yanasema yule nyoka aliyekuwa nyoka katika kitabu cha Mwanzo ndo akaja kuwa joka katika kitabu cha Ufunuo. Walimdharau walivyomwona kitabu cha Mwanzo kama nyoka, hawakumuua. Katika kitabu cha Ufunuo akaja kuwa joka. Kuna vitu usipoamua kuvifanyia kazi kipindi hichi, usitarajie kuvifanyia kazi kipindi kinachokuja. Samaki mkunje ngali kabla hajakauka, anza kumkunja akiwa mbichi pale pale, katoka kwenye maji, kunja. Akija kukomaa ule ukimkunja unamvunja. Samaki anavunjwa pale pale katoka baharini mbichi mbichi. Vitu vidogo vidogo ukividharau ndio vinakuwa anguko. Na wengi walioanguka walikuwa wanavisikia visaini vidogo vidogo, dalili vidogo vidogo. Yaani anachukulia, lakini ngoja nikipuzie. Unaambiwa hicho, achana hicho. Au mwisho wa siku pia kaenda na mweleka, kaanguka. Kwenye mahusiano walikuwa wanaona kabla ya kuingia vitu vya ajabu. Sasa baadaye anakuja kulia. Toka unaanza unamuona kabisa umemfumania sio chini ya mara moja. Alafu narajia kwenye ndoa ndo awe vipi? Awe malaika kwenye ndoa. Mpo uchumba unamwona kabisa huyu jamaa sio jamaa yako, kalala na rafiki yako, anakuja kuwa mume wako. Leo tu ananyosha mkono bonge la bao pa, na alama zinatoka za vidole hapa. Alafu unarajia huyu ndo aje kwa baba watoto wako.